Harakati za Mwaikenda leo zimeangazia mafunzo ya kuwajengea uwezo na uelewa watendaji wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania yaliyofanyika kwenye ukumbi wa White House makao makuu ya CCM jijini Dodoma. Akifunga mafunzo hayo, mwenyekiti wa UWT Mary Chatanda hakupepesa macho kwa kuwapasha ukweli viongozi ambao hawaendani na kasi ya UWT wapishe na nafasi zao kuchukuliwa na vijana ambao wako tayari kujitolea kwenye umoja huo.
Ndugu viongozi na wanasemina wenzangu, naomba kuwaambia watendaji wote ngazi ya wilaya na mkoa na taifa wanaotaka kuijua rangi yangu halisi, mimi Chatanda na makamu wangu Shomari, basi wafanye uzembe katika kutekeleza maelekezo yaliyotolewa hapa kupitia mada zilizowasilishwa. Maana hii rangi mnayoiona mtaiona imebadilika ati. Ndio maana anasema mkitaka kuijua rangi mtaiona nyingine, sio hii. Na kwa yoyote anayeona hataweza aseme mapema, ili tuungane, tusituagane naye, tusije tukalaumiana, kwa kuwa wapo vijana wengi wa kike wanahitaji kufanya kazi ndani ya UWT na hata kujitolea. Na kwa kuonyesha nipo serious na jambo hili, tutaunda kitengo kidogo ndani ya idara ya organization ili kufuatilia namna ambavyo mnafanya kazi kama mlivyoelekezwa kuelekea jambo letu la 2024 2025, na kumwagiza katibu mkuu wa UWT kukisimamia kitengo hiki kwa karibu, na taarifa iandaliwe kila baada ya miezi mitatu ambayo itawasilishwa kwenye kikao cha kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa. Sitamvumilia mtendaji au utendaji kazi wa mazoea usiotaka mabadiliko yoyote, maana kwa upande wetu mimi na makamu mwenyekiti tangu tumeingia madarakani tumejitahidi sana kutafuta fursa za mafunzo, na hii ikiwa ni mara ya pili, mara ya tatu ndani ya mwaka huu 2023, na kimsingi haijawahi kutokea kipindi kirefu. Sasa kama watendaji hamtabadilika na kuendelea kufanya kazi na kwa mazoea, hatutawavumilia. Kwa kweli nimeona niseme mapema tusije kulaumiana hapo baadaye. Mtaniwia radhi na mtatuwia radhi mimi na makamu, kwa kuwa tulishakuwa makuu makatibu wa mikoa, ndio maana mnaona tuna maelekezo makali. Tofauti na viongozi wenzetu wengine walikuwa ni viongozi ambao hawajajua, hawakutokana na utendaji wa CCM. Sasa tunayasema haya kwa sababu tunajua, tunafahamiana watendaji. Mnapewa maelekezo, mkitoka hapa watu wanaenda kufanya shughuli zao. Mfano umeonekana tu, tulifanya semina mwaka jana, tukaelekezana, tukatoa fomu ambayo alikuwa anaionyesha pale mkufunzi, lakini hakuna aliyetekeleza wala aliyeleta. Sijajua kama ni dharau, sijajua mmepatwa na nini, na ndio maana mnaona tunasema kauli hii kali. Yule anayedhani kwamba hawezi kwenda katika mwendo wa kasi tunaokwenda nao anaweza katupisha tu. Wapo vijana wengi wanapenda kuingia ndani ya UWT na kujitolea ndani ya UWT katika kufanya kazi. CCM oye! Ndio mimi Chatanda mlinichagua mpaka nimalize miaka mitano ndio mtapata nafuu.
Aliyewaletea tukio hili kutoka ukumbi wa NEC wa CCM maarufu kwa White House jijini Dodoma ni Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.